Kila ngoma sasa hivi inapigika. Sasa mjomba nani? Mjomba Mwambino kaona sasa hivi kule kiki hamna, Simba sasa hivi hawana hela, mipango hamna, wana huku kweli ndo kwenye hela huku.
Kwa harmonize alishindwa kumweka Ibra akamweka Marioo.
Nani?
Harmonize.
Sasa kama harmonize Ibra nini?
Si angemweka pale Konde Gang.
Maana yake hapa sasa hapa.
Mbona kina Diamond anamweka kina Zuchu?
Maana yake tunabakana hapa. Sawa, ndio maana nimekuambia kama yeye kweli ingekuwa Simba si angeenda yeye. Mbona amempeleka Zuchu? Na Zuchu kwenda kutembea na kamba, akajigonga kwenye nguzo. Mnasoma. Kwa hiyo wanatakiwa wabuni, wao wabunifu.
Nyesi mlianguka.
Hiyo ndio jeshi ile. Kamba kule kamba huko katikati ya uwanja. Jeshi lolote kuna mikiki mikiki. Sasa unakuja jeshi unashuka kama mwanamke. Lazima mikuto mikuto ikukuta. Ndio maana jeshi, hata jeshi mikuto mingapi kaipata. Kwanza huko nguni wako tunaongelea hapa. Wamharibia sasa, wamharibia sifa zake, wamharibia brand, wanamtukana kila siku, wamemwajilia machawa, wamemwandalia machawa, wamemwandalia watu kibao. Yaani kila siku maneno yaishi. Lakini mwisho wa siku mtoto kashatoboa. Yuko Rwanda huko na rais sasa hivi.
Slogan yake ile ile, nasikia amekuja tena mmemfukuza Konde Gang.
Hajafukuzwa. Tunamfukuzaje sasa brand kama ile? Wewe utamfukuza Mwijaku?
Yeye anaamini kabisa Konde Gang bila Mwijaku haitoboi.
Mwijaku haiko kitu hakipo, kwani Mwijaku sikiondoka muda mwingi?
Ndio maana ikashuka.
Kwanza bomu linabutuka.
Ndio maana ikashuka Konde Gang.
Imeshuka kivipi jamaa?
Hamna msemaji, hamna nini, yani imekuwa imepoa.
Kwani albamu ya harmonize aliyotoa mara ya mwisho alipromo na chao yote?
Sio imetoka ovyo ovyo tu yani.
Lakini mwisho wa siku simevunja rekodi. Albamu bora Afrika au Afrika Mashariki na Kati.
Mbele upepo wa Mbosso.
Albamu harmonize kaitoa, hajaifanyia sherehe yoyote, hajaifanyia party yoyote, hajaifanyia kitu chochote kile. Yeye kakurupuka tu asubuhi, kaidozi kama hivyo. Na albamu imetoboa. Bila huyo nani sijui Mwijaku, bila sijui Chimama, mara sijui bila sijui nani sijui Baba Levo, bila sijui mchele sijui nani sijui Malokole, hata Isaza.
Kasikia Mbosso anatoa naye akatoa siku.
Umeelewa sijui? Na albamu imepita. Si hatuhitaji msemaji. Sema tu kwa sababu anakuja pale kwa shughuli zake mwenyewe binafsi, ambayo napo na sisi kidogo anaweza katupeleka sehemu, lakini bila yeye Konde inaendelea kama kawaida. Wao hata kwenye ambia Wasafi bila Baba Levo haiwezi kutoboa, si ndio?
Mwijaku. Wasafi kuna watu wengi.
Watu wengi kama nani? Baba Levo ndo mwenye nguvu. Baba Levo akiamka sasa hivi akialisha tu Wasafi wote wametulia. Hamna mwenye nguvu kama Baba Levo kwanza Wasafi.
Isaza. Isaza, Juma Lokole.
Hana nguvu. Hao watu hawana nguvu yoyote na hawana kazi yoyote. Kwa sababu huyo Baba Levo anaenda hadi chumbani, hadi jikoni, hadi sebuleni kwa nani, kwa Diamond. Machawa wake wote hawa hamna nifika sebuleni kwa nani, kwa harmonize. Nani kwa Diamond. Baba Levo peke yake ndiye anaweza kushika simu ya Diamond, wallet yake, cheni. Kwa sababu ndo anayemwamini. Ndo zezeta wake, ndo zombi wake, ndo kila kitu kwenye maisha yake. Hao wengine hawana nafasi kwenye moyo wa Diamond. Na ukitaka kulijua hilo pale mjengoni Baba Levo peke yake anaoga kwenye swing. Isaza mshaenda pale. Akaribu blandi pale. Au sio bana?
Alienda akapewa gari Cloud.
Waenda michele michele. Sio pale babu, ni ofisini. Diamond hajawahi kugawa magari nyumbani kwake. Hapendi upumbavu. Kwa sababu anajua kwamba mziki wa kibongo unafiki mwingi. Utamleta mtu hapa ndani kutupia vitu, mwisho siku mambo yatakuwa mengi. Sawa babu. Hawa watu wote anawapia hivyo vitu vyake sokoni, ofisini, sio nyumbani anakopumzika ule mwamba. Iko kitu hakipo, tusiongopeane.
Diamond akampa Baba Levo mzungu.
Nani?
Diamond akampa Baba Levo mzungu.
Zile kiki tu. Hamna mzungu pale. Baba Levo kwanza utamaduni wana. Labda tunakwambia. Ila labda kama Diamond anataka labda kumbrand yule mtu sawa, lakini Baba Levo hana hivyo vitu. Mimi ninachokiona pale mkewe tu ndo kamomba samani Baba Levo, full stop.
Unaona mapicha? Si ndo achane na mzungu arudiwe.
Baba Levo ana mzungu sasa, nimekwambia.
Unaona mapicha yale kwenye Insta wapi?
Na mapicha nimeyaona, nimekwambia. Nyinyi ndio mkavumisha pa mwanzo mwanzo harmonize anatoka na fedha kesi. Sawa bana, mkavumisha mwanzo mwanzo anatoka na Sophie. Wako wapi sasa hivi? Au sio? Juzi kati hapa kwa nani sijui mtoto demu wake. No, hivyo vitu havipo. Ile ni biashara. Ile ni Konde Village. Pale Wasafi kila mmoja anaenda kibiashara. Ila mtu akishaenda pale Diamond akimshika mkono au Harmonize akimshika kiuno demu wake. Ameenda pale mke wa nani? Wa Manara maskini ya Mungu kapata laki moja tu. Manara anaumia kwenye mapenzi, nyinyi mnaanza kuzusha vitu vya ajabu. Harmonize anamchukua Rushaina, anamchukua Rushaina. Mzee wa watu mnataka afe na BP uongo.
Hakunaga urafiki wa mwanamke na mwanaume.
Eh?
Hakunaga urafiki wa mwanamke na mwanaume.
Huo upo kwenye biashara. Kwa nini? Okay.
Biashara na mke wa mtu.
Fedha Kesi alivyokuja kupiga ile video pamoja na Harmonize, kwa Harmonize kapiga pale. Kapiga nini ile video na video tena ya hatari, lakini Harmonize hajapiga pale. Kafanya kazi kampa chake kapita hivi. Sophie yule wa ameloa mpaka anatangaza kwenye media.
Yule Sophie alikiri mwenyewe kwamba Harmonize amenyosha.
Sasa nimekuambia hivi, anatafuta content. Lazima aongee hivyo vitu. Sawa. Na ukitaka kuja mjini lazima umzungumzie Harmonize, ndio mwenye upepo. Sasa yule demu kapiga ameloa. Kwa nini sizungumzie Harmonize nimepita naye? Ili akapata viwazo akapata hela mjini. Hata ingekuwa mimi.
Harmonize alimkana.
Sasa wewe ukitaka mkubali.
Mbona mara mwisho Diamond alipokuja kupiga press pale kwenye subiri basi, Sophie alipopiga press mwisho wa siku aliomba nini?
Harmonize anajulikana mambo yake.
Sasa mani na Harmonize kafanyaje? Sikachukua ile maneno kaweka sasa nini yes story yake. Nashukuru dadangu kwa kutambua ulichokifanya. Thank you, sio bana. Kama omba nini? Sijui naelewa, sijui. Maana yake ni kwamba Sophie alikuwa anatafuta upepo ili aonekane, ajulikane, na Sophie jinsi alivyo tayari Madonna washamuona, unamiliki sasa hivi. Sophie ndio kwambia sasa hivi hapa namiliki BM sasa hivi, kuna Mnyamwezi kutoka Dodoma hapo kampa. Sasa bila promotion angepata wapi BM jamangu? Bila Harmonize wangemuona wale watu.
Viuno kama vyote.
Sasa mtoto mzuri yule.
Harmonize ana viachaji.
Kama amepita hajapita mashallah, yule si mwanaume bwana, ni lijali kijana 94 tu kwenye mambo sio mengi.
Yala hana.
Ishi ndogo tu kama yeye, fresh tu mambo naenda.
Baba Levo ameposti kabati kubwa ambalo limejaa tuzo.
Mjini hapa. Harmonize yuko Chitoholi kwa kipindi hicho anaangalia tu watoto wazuri. Sasa hivi ana hela anashindwa kuwala jamaa. Hata inge kwa mimi nalima korosho muda wote naangalia tu hivi. Watoto sasa hivi wanajileta, anapita hela ipo. Kwa hiyo kwangu mimi kama mwanaume lijali Harmonize apite Sophie, apite Faiza, apite Rushaina, apite Kajala, family life, pesa nayo 94. Huo ndio ujana wake, mwache afanye maisha. Mwache ale hata vitoga. Change anayo.
Kaka
Kama una change huwezi kuchukua watu wazuri.
wa taifa katangaza balaa.
Na nani?
Huu ndo mwaka ambao mtajivunia Tanzania kuwa na Diamond.
Kaka wa taifa ni nani?
Alimtoa Harmonize.
Baba wa taifa ni Mwalimu Nyerere tu. Hamna rais wa taifa wala waziri wa taifa baba. Si unanielewa? Huyo kaka wa taifa ni nani?
Alomtoa Harmonize.
Kumtoa wapi?
Muziki
Kimziki?
alomokota jelalani Diamond.
Nani? Mtaje. Diamond. Anasemaje?
Huu ndo mwaka ambao mtajivunia Tanzania kuwa na Diamond Platnumz.
Sawa. Sio kujivunia. Sawa bana. Sio kujivunia. Yes, msanii, kwa nini tusijivunia naye? Si msanii wa Tanzania. Sio wa Kenya yule. Ni msanii mzuri tu, anafanya vizuri tu. Kwa hiyo kama mtu aminisha kwamba huu mwaka wa 2023 ni mwaka wake, maana yake amejua mwaka wa 22 kwa kwake, sio maana yake? Si ndio?
Yaani kwamba hakufanya kazi lakini alikuwa katika benchi.
Subiri basi. Ametweet hivi, mwaka wa 22 ulikuwa mwaka wa kazi, wa kibiashara. Si ndio? 23 ni mwaka ambao sisi kujivunia na yeye kimziki mzuri. Si ndio maana yake? Inshallah tunaomba huu mziki mzuri ndo yataisha, yatakwisha, sio yatapita, yatakwisha. Nyimbo na wiki moja nakuja kuchukua trend kijana. Alafu ananiambia ni 2023 ndo mwaka wa kwako. Blow yule bana hela anayo. Kila kitu anacho. Kimziki sasa hivi Blow kashafeli. Diamond anatakiwa atulie, amshike Zuchu na kina Mbosso na watu wengine.
Mituzo kama yote kwenye kabati.
Iko kipindi chake. Hiki kipindi cha watu wengine. Tuzo zipo kweli, sio masiara. Lakini kipindi hicho ana miaka mingapi ana tuzo sasa hivi? Au okay, nikukumbushe kitu kimoja. Toka Harmonize atoke Wasafi, Diamond kachukua tuzo. Anakuuliza wewe Plantam. Toka yule Makonda toki pale Wasafi, Diamond amechukua tuzo
Amepewa tuzo ya heshima na BASATA.
ya wapi? Sasa Diamond sasa hivi kuchukua tuzo ndani. Tunazungumzia kimataifa. Yes, anasema msanii mkubwa.
Kwa hiyo umekubali Diamond ni msanii wa kimataifa.
Subiri basi. Wewe umeniambia baba wa taifa. Sawa? Msanii.